Hapa panaitwa Uchumi Zone. Karibu sana. Wafanyabiashara wa soko la Magomeni Kinondoni jijini Dar es Salaam wameeleza kushangazwa na kitendo cha uongozi wa manispaa hiyo kufanya uzinduzi wa zoezi la usafi ndani ya soko, huku uchafu uliojaa na kudumu kwa muda mrefu katika dampo ndani ya soko hilo ukishindikana kusafishwa. Tibashima Edward ameandaa taarifa inayosoma kwako na Sofia Kesi.
Shilingi bilioni 1 ni kiasi cha fedha kilichotengwa kwa ajili ya ujenzi wa soko jipya katika eneo la Magomeni jijini Dar es Salaam. Kiasi hicho kinatarajiwa kutengwa kwenye bajeti ya halmashauri ya manispaa ya Kinondoni mwaka 2017-2018. Wakati kiasi hicho cha bajeti kikitengwa, wafanyabiashara ndani ya soko la Magomeni wanalia na uongozi wa manispaa hiyo. Kilio hicho kinasababishwa na uongozi kudaiwa kushindwa kuondoa taka kwenye dampo ndani ya soko hilo kwa kipindi kirefu, pamoja na kufanya uzinduzi wa usafi eneo hilo.
Afisa masoko alipokuja, lengo lake tuzoe kwa mikono tutie kwenye gari, lakini kwa bahati nzuri kwa kweli sisi tukamwambia hili haliwezekani. Nyinyi mnajua kwamba leo ni uzinduzi wa mazingira, kwa nini hamkuagiza kijiko mje nacho?
Tumekuja kufanya usafi asubuhi Magomeni, au huyo bwana masoko alichokuja yeye kaja kuvunja mabanda yote, kwamba anadai kwamba mabanda ni uchafu, wakati kule kuna uchafu umejaa kibao. Soko lenyewe chafu kama mnavyoliona hilo.
Mwenyekiti wa soko hilo Nasoro Sakafu amekiri kuwa na taarifa juu ya malalamiko yanayotolewa na wafanyabiashara hao.
Nadhani jana tulipata taarifa kutoka ofisi ya mtendaji kata kwamba leo kutakuwa na zoezi la uzinduzi wa zoezi la usafi, na kwa wafanyabiashara waliitikia wito kwa ajili ya kufanya usafi ili soko lao liwe safi. Baada ya kufanyika usafi, cha kushangaza ambao walikuja wahusika kutoka halmashauri hawakuja na vitendea kazi.
Zoezi la uzinduzi wa usafi ndani ya soko la Magomeni limesimamiwa na afisa mazingira wa manispaa ya Kinondoni Mohamed Msangi, ambaye ameahidi kulipatia ufumbuzi tatizo la dampo ndani ya soko hilo.
Ila kero tu iliyotokea ni kwamba maana wale watumishi tulikuwa nao walishindwa kuzoa zile takataka ambazo ziko kwenye dampo, kwa sababu zile takataka kwa hali ya mvua, takataka zile zimeshakuwa ni tope. Kwa hiyo si rahisi mtu kuingia pale na chepe na kuzoa zile taka. Kwa hiyo zile taka tulizipangia kwamba tutaziondoa kwa kijiko, na imepangwa kwamba siku ya Jumatano ndio kijiko kitakuja pale kwa ajili ya kuondoa zile taka ambazo zimeshakuwa kwa muda mrefu. Kwa hiyo kwa kuondoa kwa mkono au chepe au na matenga haitawezekana.
Kuhusiana na kuvunjwa kwa baadhi ya mabanda ya wafanyabiashara wa soko hilo, hii ndio kauli ya afisa masoko manispaa ya Kinondoni Zahoro Hanuna.
Katika kujipanga na kutaka katika kuweka soko safi, tuliona ni bora meza hizi ambazo ziko eneo la soko mbele tuzirudishe nyuma ili parking iweze kupatikana. Lakini pia kwangu mimi nakosa mapato mengi kwa sababu gari nyingi zinapita kwa kukosa parking.